Bwana, mambo vipi?
Safi bro, kwema kabisa.
Shwari. Naomba ujitambulishe, lakini pia nikuulize maswali mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimefanyika jana mpaka usiku wa manane huko, maana ambapo siku ya pili leo Jumanne, lakini tumeanza Jumatatu. Jina lako?
Kwa majina naitwa Nasibu Nasoro Njarita, almaarufu ngine kama Chibu. Ni mratibu wa mashindano ya Cue Master International Tournament au mashindano yote ambayo yanafanyika ndani ya Cue Master Billiard Club Center.
Asante. Tumeona kuna mashindano ya Cue Master Open, ligi ambayo yameanza jana Jumatatu, nafikiri mpaka raundi ya pili tumemaliza usiku. Unaweza kumwambia yule ambaye anakutazama kwamba ni nini ambacho kimefanyika, ni ligi ya namna gani, tumefikia wapi na itaendelea nini siku nyingine?
Hii ni ligi ambayo tumeipanga ifanyike ndani ya wiki 2 na lengo la dhumuni ya hii ligi ni kukuza vipaji au kuendeleza kwa wachezaji wetu wa ndani kuwa na vipaji strong, vipaji endelevu ambavyo vitawasaidia kwenye mashindano makubwa mbeleni. Especially tumelenga kwenye mashindano yetu ya Cue Master Arusha, tunapenda wachezaji wa Tanzania wafanye vizuri, kwa ndo lengo la kuandaa hizi ligi.
Asante. Nimeona kuna championship pia nao wana ligi yao, ina maana kuna imewawekea championship, lakini pia na wale wachezaji wakubwa ambao walio wengi au watazamaji walio wengi wanapenda kuwatazama wao. Hii kwa wachezaji hao wakubwa katika hatua gani na wachezaji wangapi ambao wanashiriki kwenye hili?
Ligi ina wachezaji 16 wote na tumeplani kucheza ndani ya kila wiki tucheze mechi nane. It means tunacheza Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na kila siku tunacheza mechi mbili. Kwa mfano kama siku ya Jumatatu tulioanza, kila mtu amecheza mechi mbili kwenye upande wa open. Kwenye upande wa championship leo una changamoto ya hudhuru za watu, walikuwa wagonjwa wengine hawajafika, ambao tumeweka viporo na mimi kesho tutaendelea na viporo vyao ili Jumatano kukamilisha ile ratiba na kuendelea kama kawaida. Ila na imani kwa Open League tunaenda sawa, kwa sababu hawa ni kidogo ambao wachezaji ambao wale tunawategemea. Kwa hiyo wamekuja wote kwa wakati na wote wana hari na kupambania kwenye hichi ambacho wanapambana, na imani kutakuwa vizuri.
Asante. Kwa pro mshindi wa kwanza kwenye ligi anaondoka na shilingi ngapi?
Kwenye Open League mshindi wa kwanza anaondoka na 700,000, mshindi wa pili anaondoka na 350,000, mshindi wa tatu anaondoka na 200,000, mshindi wa nne anaondoka na 150,000, mshindi wa tatu 250,000, mshindi wa nne 150,000.
Asante. Na wachezaji 16, ina maana kila mchezaji atacheza mechi 15.
Mechi 15.
15.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wiki 2 ligi itakuwa imeisha.
Wiki ya kwanza mechi nane, wiki ya pili mechi saba. Mechi ya mwisho itakuwa ni Ijumaa ambayo tutacheza overall. Meza zote saba zitachezwa round moja kukamilisha mzunguko wa mwisho.
Na hii michezo inaanza saa ngapi kwa siku hizi ambazo?
Mechi zote zinaanza saa 1, saa 1 mpaka saa 3 raundi ya kwanza. Raundi ya pili itakuwa ni saa 3 mpaka saa 5, ndio tulivyo plan kwa hiyo.
Kwa yule ambaye labda anatamani kuweza kuona live bila chenga na sio kupitia mitandao,
Live bila chenga lazima ataona kupitia Samz, kupitia TikTok Sam TZ, Facebook Sam TZ, YouTube Sam TZ. Mechi zote zinakuwa.
yes, kwa yule sasa ambaye anataka labda kufika kwenye kiwanja kabisa kwamba kutazama mechi hizo live na kuona wachezaji hao.
Kiwanja kipo Kinondoni Studio, Kinondoni Masai Club ya zamani inajulikana kama Q Sport, ni kona ya Mwananyamala. Kama unaenda Mwananyamala, na maana ukishapita vijana au mango au wanaita vijana jazz zamani, Masai Club ya zamani, ndio hapo hapo umefika.
Sawa, kama mratibu, neno la mwisho kwa hawa vijana ambao tuseme wachezaji wa pro, unawaambia nini? Mechi mbili wameshacheza, bado mechi 13 kila mmoja.
Ni wajitambue kwa sababu tumeweka hii sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya kwa wao, kwa sababu ni tumeweka umkumbushe mchezaji kwamba yuko kwenye hatua gani, yuko kwenye level gani, asijisahau, kwa sababu tunaona talent za wachezaji wadogo wadogo wanakuja kutoka Zimbabwe huko, wakina Pipiro kutoka Malawi, wakina Alfred Kabwe. Kwa hiyo tunaona ni upcoming. Kwa hiyo mi napenda talents, kwa mfano namtolea mfano katika senior wanaocheza mtu kama Mbongo Anafanya vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa ana challenge zao wakubwa mpaka sasa hivi ana kitu. Kwa hiyo ndio maana ndio lengo na madhumuni ya kuweka tournament kama hii, inakufikisha mbali, inakufanya unakuwa strong. Kwa hiyo nawategemea wafanye vizuri katika mashindano ya international itakayofanyika Q Master Arusha Njiro Engurutoto 27 Agasti mpaka 31 Agasti. Moto utawaka.
Asante sana kwa wakati wako na nikutakie utendaji mwema kuhakikisha kwamba pengine tunamaliza mapema vizuri na mashindano, tujiandae na hayo mashindano ya international.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana pia kwa support yako Sam TV, unatusuport, unafanya game yetu inafika mbali, unasupport vijana kwa moyo wako. Mungu atakubariki katika hilo bro.
Amina.